Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hii ni sehemu ya 26 katika Tumjue Adui na Mbinu Zake. Tukiendelea na mahala ambapo tulikuwa tumefika, sasa hivi tunachukua mbinu ya tatu ambayo shetani anayoitumia, na nikiashiria kwamba hizi mbinu ambazo tunazitaja ndio ni za shetani, lakini pia vile vile wafuasi na kundi la shetani ambao ni katika mabinadamu, ni katika binadamu, na wao pia wanatumia mbinu hizi, lakini inahitaji kikao kingine labda au vikao vingine ndio tuweze kuingia na kuchambua vipi zinatumika njia au mbinu hizi. Lakini unapoangalia ukishazielewa utaelewa ya kwamba mbinu hizi maadui wa binadamu, maadui wa nini ambao ni wafuasi wa shetani pia wanatumia mbinu hizi hizi. Sasa tukiendelea, nukta nyingine ya tatu au mbinu ya tatu ni njia ya kusisitiza au kwa Kiarabu al-israr, yani kutilia na kufuatilia na bila kukata tamaa. Shetani hakati tamaa, anaendelea na kurudia na anatumia mbinu hii au njia hii. Akikosa anatumia njia nyingine, anatumia kifaa kingine. Akikosa hicho kikiwa hakikukuathiri anatumia kifaa kingine. Sasa hii ni njia ambayo mwenyewe pia hata katika Qur'an ameitaja, na Qur'an inasema ya kwamba qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratak, yani Mwenyezi Mungu anazungumza na Mwenyezi Mungu siku za nyuma kule alipokuwa amelaaniwa, alisema akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kwa vile umepitisha kwamba nimepotea, umenilaani, basi mimi nitafanya vipi? La aqudanna lahum, mimi nitasimama njiani mwao, njia yako ile ambayo wao wanafuata kukufikia, sirataka mustaqim, hii njia yako iliyonyooka, mimi nitasimama na kuwazuia wasije kufuata hiyo njia. Thumma, hiyo ni njia, ni kitu kimoja. Thumma la uzayyinanna la atiyannahum min baini aidihim. Sasa mimi nikisimama njiani pia, kisha nitawajia kwa upande wa mbele, wa min khalfihim, na kwa upande wa nyuma, wa an aimanihim, na pia kwa upande wa kulia, wa an shamailihim, na pia kwa upande wa kushoto, wala tajidu aktharahum shakirin, yani nitafanya bidii mpaka wewe hutawapata wengi wao wakiwa ni wenye kukushukuru. Hiyo lengo lake ni afikia kwamba wasiwe ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yeye walio wenye kukataa kumshukuru, yani wenye kumkufuru neema zake na kukosa kufuata njia yake, basi hao wanakuwa Mwenyezi Mungu pia anawaingiza motoni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yeye anatumia nini? Njia ya kunini, ya njia zote, yani anakuja mbele, nyuma, juu, chini, wapi, njia zote zile anazitumia ili kuweza kunini. Ndiyo hapa tunaona ya kwamba sehemu mbili hakuzitaja, kuna upande wa kulia na kushoto na mbele na nyuma, lakini upande wa juu na upande wa chini hana njia ya kuweza kumzuia mtu. Njia hii ya juu ni ya kwenye dua, kwenye unapoomba Mwenyezi Mungu, shetani hawezi kuja kukupoteza. Njia chini unapomsujudia Mwenyezi Mungu. Ama njia hizi zingine shetani anazotumia. Na tukiangalia, yani maana ya hii aya inamaanisha nini? Maana hii ni kwamba shetani hachoki, anatumia njia hii na njia ya pili na njia ya tatu hakikishe amepoteza mtu. Tukiangalia tunakuta vifaa ambavyo anavyotumia katika kumpotosha binadamu ni kama vile mali, wanawake, utawala au uongozi na mambo kama haya, na dunia na mali. Hivi vyote shetani anajaribu kutumia ili kumtoa mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Huku akimdanganya kwamba mimi ni mwenye kukunasihi na kupatia mazuri. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba inna shaitana yudabbiru linsan fi kulli shay, yani kwamba shetani anajaribu kumtawala na kusimamia mambo ya binadamu au kumwelekeza binadamu katika mambo yote anatumia ili kumpoteza. Fa idha jathama lahu inda alma fa akhadha raqabatahu, yani akimpata hata kwenye maji kwa mfano aweze kumshika, basi anamshika kwenye nini? Kwenye shingo lake. Yani sasa ndio anakuwa sasa amemtawala kabisa. Imam Ali pia vile vile anasema ya kwamba alfitanu thalatha au thalathun, yani fitna au mitihani aina tatu. Shetani anaitumia njia hii ili kukuingiza kwenye upotovu. Anasema ya kwamba vitu vitatu: hubu nisa, kuwapenda wanawake kwa wanaume yani, wa huwa saifu shaitan, na hii hao wanawake hawa ndio upanga wa shetani. Shetani anatumia wanawake kuwapotosha wanaume, na washurubul khamr, na kutumia unywaji wa pombe, wa huwa fakhu shaitan, na kutumia pombe, na huu ndio mtego wa shetani, anakutega nao. Akimshika mtu akiingia kwenye pombe, basi hawezi tena kufaulu. Wa hubbu dinari wa dunya wa hubbu dinari wa dirham wa huwa saifu sahmu shaitan, na pia kupenda dinari na dirham, yani kupenda dhahabu na fedha, yani kupenda mali, na hii ndiyo nini? Huu ndio mshale wa shetani. Huu mshale unapoingia unaingia na kudunga sehemu ile ambayo ni muhimu na ni moyo wako pia, basi unakuwa kwisha tena kwa kupenda mali. Kwa hivyo shetani anakutafuta, akikukosa kwa wanawake anakupeleka, anakutafuta kwa mali, anakutafuta kwa watoto, anakutafuta kwa mingineyo. Tuendelee kwenye sehemu nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.